Bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, naamini uko fresh kabisa. Another day, another exclusive interview. Tunakutana hapa BonaTV, the place to be all the time. I go by the name Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao yangu ya kijamii, lakini najua unajiuliza wa pembeni yangu hapa what's going on, lakini nimeamua kumtafuta Meja Kunta kupata kupiga naye story moja mbili tatu ambayo watu wanajiuliza sana mitandaoni huko. Meja kweli, Meja kwa mtoto wa Kichaga kweli. Meja ni aje mzee?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Good kabisa.
Harakati zinasemaje?
Tena namshukuru Mungu bro.
Okay, tulikuwa kwenye kipindi cha COVID-19. I mean, tupo still kwenye kipindi cha COVID-19, japokuwa tumeachia sasa tuendelee na mission na vitu kama hivyo, lakini kuna changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata kimziki na vitu kama hivyo, situations za kurekodi ngoma au ulikuwa umekaa tu kimya? Tuweke wazi, labda tuje upande huo.
Changamoto ilikuwa ni huwezi kufanya kazi unajua kipindi hiki kwa sababu huwezi kupiga show kwa sababu mikusanyiko hakuna.
Yeah.
Pia huwezi kutoka tu ile bila ratiba maalum unajua kama hivi kawaida tulikuwa tushazoea unaweza kutoka ukaenda kwa washikaji mkachill mkapiga story ukarefresh unajua. Lakini kwa kipindi hiki ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tuko sana sehemu moja alafu yani kila kitu kilikuwa kimebana unajua kwamba huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hata familia yako mwenyewe kukutana nayo kama iko mbali inakuwa ni changamoto unajua. Kama mimi mwanangu yuko mbali kidogo. Kwa hata kukutana naye ilikuwa kidogo mtihani unajua. Yeah.
Hivi Meja una watoto ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mamake yuko wapi bwana Meja?
Mamake yupo.
Mapokezi ya ngoma yako ambayo ulifanya na Lava Lava, Swizz Beatz alisikia, Alicia Keys, what was feel about that time, kipindi kile ulikuwa unajisikiaje na kuna vitu gani ambavyo uliamua kuvikazia ambavyo labda hata watu vijui kutokana na mapokezi yale tu?
Kipindi kile nilikuwa niko chini sana. Kwanza nilikuwa bado sijafika, sidhani kama nilikuwa Meja huyu ambaye niko sasa. Kuna sehemu nilikuwa bado sijafika na pia nilikuwa nafanya kitu kutokana na moyo jinsi unavyohitaji na jinsi mashabiki wanavyopenda kitu, na pia nilikuwa kwenye changamoto kidogo. Kwa sikuweza kuisikia kwa haraka kipindi kile. Kwa baada ya kuona ile posti nikapigiwa simu kwamba bwana huku mchongo umeitika unajua. Kwa pale kidogo ikani kama nakumbukumbu vizuri niliposti picha watu waka comment sana kwamba nimeposti picha nime screenshot alafu juu pale kulikuwa kuna inaonyesha charge 3%. Akasema itazima hiyo, yani nili screenshot unajua tu kwamba kwa simu alafu siku yani kwamba nilikuwa siku na charge.
Yeah,
Ila nilivyosikia kabidi niwashe.
ikabidi uwashe nikuangalie what's going on.
Ya kabisa unajua nikaona nikawasha, ni baada ya kuwasha pale nikaposti hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kilini surprise na nilikuwa sikuwahi kufikiria kama itakuja kutokea hivyo. Sikuwahi kuwaza kama itatokea siku moja Swizz Beatz atakuja ya kabisa.
Muziki wako kusikiliza na watu wengine.
Ingawa tunafanya muziki kwa target unajua. Kila mtu anatamani siku moja nije kuwa mtu fulani, lakini ni kitu ambacho huwezi kutegemea kirahisi kikaja hivyo, lakini namshukuru Mungu ikaja na ikafanya vizuri, kwa nilijisikia vizuri sana.
Yeah, for sure.
Ni kitu ambacho kimenifanya niwe happy mpaka leo.
Okay, wasanii wa Singeli imezoeleka au inajulikana kwamba msanii wa Singeli sio kwamba utamkuta yule bisho sana au hata mziki wake huwezi kukuta labda una video queen wengi ma vitu kama hivyo, lakini hichi kitu tumekuja kuona kwenye mziki wa Meja Kunta.
No, unajua yani tujaribu kuelewa kwamba tusiishi kwa kukariri. Unajua maisha yanabadilika. Kwa tusitaki kuishi kwamba eti kila siku wasanii wa Singeli ni wasanii ambao wanavuta bangi. Unajua kwamba labda wasanii wengine wa Bongo Flava hawavuti, wataalabu hawavuti au nani hawavuti unajua. Kuna mwingine anaweza kaamini tu kwamba akisikia Singeli moja kwa moja tu akashumu kwamba hao wanaimba, au wanaosikiliza muziki huu au wanaoimba ni wauni unajua. Kwa tunajaribu kuwa ile kauli kwamba si wengine sisi wauni, sio masera, sio wezi, sio nini, sio nini, sio nini, lakini tunafanya muziki. Kwa kuna sio mimi, yani kuna watu wengi ambao hawako na tabia hizo, hawako kimiusho, wako fresh, wanapendeza, lakini wanafanya muziki kutokana na ni kitu ambacho wanapenda. Kwa tunaua kwanza ile kwamba Singeli ni muziki wa aina fulani. Singeli ni muziki ambao wanasikiliza watu fulani, kwamba unaweza ukasikiliza Singeli afu ukapendeza. Na wote tunafanya kuua hii kwa sababu ili tufanye muziki wetu na sisi uwe na thamani. Kwamba unaponiona kwanza ukiniona tu hivi unaona jamaa yuko smart kama msanii mwingine labda Bongo Flava hivi, ana gari kali, unajua anapendeza, yani yuko fresh, anatumia simu kali, maisha yake alhamdulillah. Kwa ukija kutaka kufanya kazi naye akikutajia gharama ambayo iko sawa, kwambia labda milioni 4 milioni ngapi, huwezi kushangaa kutokana na muonekano wake na jinsi anavyoishi na gharama zake zilivyo. Lakini tukiishi sana loko vile, tutabaki kupiga show za loko vile vile, kwamba siwezi kuja loko, mimi msanii wa Bongo Flava amekuja na Discover, mimi naingia pale na ST, alafu msanii wa Bongo Flava anataka milioni 2, mimi nitataka shilingi ngapi?
Hivi mtu anavyosema kwamba wasanii wa Singeli mimi si wa mind wako loko loko. Hii loko inakuwa inamaanisha nini labda?
Yani kwamba labda wapo unga, yani unajua ile kwamba yani kimiushu, unajua yani kwamba yani wako ovyo ovyo, yani kwamba yani hawaeleweki. Yani haeleweki, aidha ana muonekano au yuko, yani yuko tunajua ile kwamba ujamaa huyu hayuko sawa. Lakini tofauti huwezi kumwambia msanii wa Bongo Flava labda kama mtu kama nani, kama labda kama kina Mario, huwezi kumwambia Mario, Mario loko ile. Akati ukimuona akashine kafanya nini, unamuona maisha yake anavyoishi huko, yani uko unajua ile. Kwa yani sisi tunaonekana sana loko kwa sababu ya jinsi tulivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho Meja Kunta alisha kusema labda alikuwa kwenye nje ya game, akasema mimi siku moja nikiingia na nikipata nafasi, hey bwana, mimi hichi kitu lazima nitakuja kukifanya kwenye Singeli ambacho ulikuwa unakiona kama hakiko sawa labda.
Cha kwanza ni kubadilisha muonekano. Muonekano kwanza wa mziki, na pia yani kufanya yani kubadilisha ile nidhamu kwamba bwana hawa wasanii hawa ni wapumba. Yani unajua sisi tunaonekana yani kama hatuna mawazo. Unajua unaweza kukuta wasanii wa Bongo Flava wamejazana kibao wakawa wanajadili, akiingia msanii wa Singeli ukitoa wazo lako unaonekana ushaelewa.
Sasa kutokea
Mimi haijawahi kunitokea, lakini yani ndio iko hivyo kwamba nini, yani ndio iko hivyo kwamba unaweza ukatumbukia kwa unajua kutokana na jinsi tulivyo, sio kwamba kiubaya. Ya, yani kutokana na jinsi wenyewe tulivyo kwamba unajua ni sawa, yani kama ile mtu mlevi kwenye familia, yani inaonekana ukiongea tu kitu, huyu mlevi naenda kutuchanganya, unajua ile kutokana na jinsi ulivyo yani wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuongea cha maana lakini ukaonekana kutokana na jinsi ulivyojiweka mwenyewe. Kwa hiyo sisi ndo tuko hivyo yani. Kwa hiyo si kwamba hatupendi kuwa kama wao, hatupendi kuendesha magari makali, hatupendi kuwa vipi, lakini ni hali ya maisha unajua, sababu Singeli ni muziki wa Uswahilini sana. Kwa hiyo ukipata management ambayo iko sawa, ina uwezo wa kumfanya msanii akanawiri, wa kufanya msanii akawa hivi, msanii akawa hivi, akakumbadilisha yani kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, una uwezo ukabadilika.
hivi msanii inamsaidia upande gani zile skendo labda za kuongelewa ongelewa ovyo, mara kasuka, mara kapiga makeup, unaona hizi zinamsaidia upande gani?
Cha kwanza nisianze kwa msanii, nianze yani cha kwanza nianze kwa msanii, nisianze kwenye huko kwenye nini, kwenye kumsaidia. Kwanza kusuka, kuweka makeup, hiyo ni kawaida cha kwanza kwa msanii. Yani kwanza ujue kwamba huyu ni msanii. Msanii kubadilika ni kitu cha kawaida.
Makeup kama ya makabila ile.
Ya, ni kawaida kwa sababu yupo kwenye kazi yake, lakini huwezi kumkuta na makeup yuko barabarani. Kwa nikija kwenye faida, faida ni kubwa mtu anapoongelewa kwa sababu inamfanya azidi kuishi. Msanii lazima uongelewe kwenye, yani uongelewe tu muda wote. Aidha utoe nyimbo kali watu wakuongelewe, jamaa anajua. Yani uwepo tu mdomoni kwa lolote kwamba jamaa anajua sana. Jamaa huyu anaimba sana. Jamaa bwana kafanya hivi. Jamaa mwanangu sasa hivi kwa jamaa kanunua ndege, bwana jamaa kanunua, yani unajua ile, yani ubaki kwenye mdomo wa mtu, huyu ndo msanii.
Hivi Meja Kunta, kwa nini inaonekana wasanii wa Singeli kama kutengana hivi? Yaani kwa mfano mmoja akiibuka akiwa juu on the top, kama wengine wanaonekana kuto kumkubali. Kwa hapo hapo, nikwambia unitajie wasanii watatu wa Singeli ambao wewe unawakubali. Unaweza kunitajia nani na nani?
Hapo mimi kutaja inaweza kama mtihani kidogo kwa sababu mimi nawakubali wengi. Hapo utakuwa mtihani kwa sababu mimi ninawakubali wengi. Kwa hapo nikitaja watatu, unajua kuna mwingine angeona jina yake alipo anaona da mwanangu kwa amekubali.
Wanawakilishwa au wanawakilishwa mimi.
Mimi kiukweli nawakubali wasanii wenzangu wote kiukweli, yani ile ile kwa sababu mimi sina ugomvi nao. Na tuko ni washikaji sana, wakina Mzee wa Bwaxi, wakina Dulla Makabila, wakina Shoro, Manfongo, hata watatu ni wadogo, wakina Msaga nani. Yani wote mimi ni wanangu. Wote mimi ni marafiki zangu na niko nao fresh, napiga nao story, yani hakuna tatizo lolote, labda kwao wenyewe kwa wenyewe.
Na unahisi ni nini labda hii msanii akiwa wa Singeli akiwa juu kwenye muda wake, wengine wanakuwa kama wamaini hivyo, wamkubali hata support hivi?
Kwa sio msanii wa Singeli tu, ni mziki tu ndio uko hivyo. Sidhani hata kama leo kuna watu wanafurahia labda wasanii wengine, yani kama watu wanafurahia kina mafanikio ya labda Diamond, labda Yali, unajua kwamba labda mtu ana enjoy kuona wale wanabaki pale.
Sio wote. Yani tuko hivyo, yani mziki ndio uko hivyo, au sanaa au maisha, kwamba hata ofisini iko hivyo. Mtu ukiona yuko cheo cha chini akipandishwa cheo akiwekwa ngazi ya juu, wafanyakazi wenzake muhimu lazima wa mind. Ah, jamaa, kwa nini singekuwa mimi? Yani binadamu si ndio tumeumbwa hivi, tumeumbwa na nyongo. Kwa Mungu ametuumba na nyongo ili tuchukie, tukasirike, tunini, yani tufanye kila kitu. Kwa nini nisipate mimi kazi? Kwa nini nisipate mimi hawa mashabiki? Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini nisipate hii show? Yani hivyo inakuwa. Hata mimi mwenyewe nanitokea.
Hivi kweli
Ya, kibinadamu lazima uwe hivyo.
kuna watu wengine huyu mwamba.
Sio unaona, kwa nini singekuwa mimi pale? Hivyo yani kibinadamu lazima iwe hivyo.
Hivi kuna nyimbo gani ya Singeli ambayo isha kuimba ukatamani tu kama binadamu? Hii nyimbo ilikuwa kali na wish ningeimba mimi. Ipo hiyo moja.
Nyimbo ipo ya, ni ya mwanangu Dula.
Ipi hiyo?
Dulla Makabila, ile nyimbo ya nini ya Ujaulamba ile.
Haujaulamba. Uliwish kabisa ingekuwa kwako.
Kasema hii nyimbo mwanangu ingekuwa kwangu hii. Yaani nilikuwa napenda tu kuimba ile nyimbo.
Unaweza kutupa kimelody kidogo.
Yeah.
Tu kidogo. Ambapo kuna mapendo ule mstari.
Mimi napenda pale pale. Hatuwezi kwenda na wewe sababu ya ulamba.
Wow.
Kile kibiti chake kinavyopiga kile naoma sana.
Okay, poa. Hivi Meja Kunta washikaji zake akiwa na tabia gani hata kama akiwa mshikaji wake kitambo sana, dakika mbili tu kumkataa?
Akiwa mnafiki. Ya, akiwa mnafiki, akiwa yani ni mtu, yani ni mtu wa umimi. Unajua mimi, yani mimi ni kwamba yani anaishi yeye kwamba yani kwamba kuna kitu tunaweza tukahitaji tufanye, lakini yeye direct akajifikiria kwanza yeye, asifikirie hasara ambayo nitaipata mimi au kitu gani kitanikuta mimi, unajua.
Selfish fulani anajifikiria yeye.
Yani yeye akawaza kwanza kuhusu yeye. Kwa hiyo mimi kwanza mtu wa huyo si na huwa namkataa chap, yani dakika mbili nyingi yani. Na pia mnafiki ambaye yani anatoa yani ni habari huku anapeleka huku na hawezi kusema ukweli. Huo yani mbea mnafiki ndio huyo huyo kwamba yani yeye hawezi kusema ukweli.
Au ambea hao.
Unajua mnafiki hawezi kusemaga ukweli. Yeye anachanganyaga huku huku, anachanganya na kwake anapeleka. Kwa hiyo mimi mtu huyo siwezani naye kabisa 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 kabisa, yani kabisa.
Hivi Meja Kunta, kuna nyumba mbili pale zinaungua moto. Nyumba moja yuko Jacqueline Wolper, nyingine Irene Uwoya. Utaanza kumwokoa yupi hapo?
Yani nyumba nitaanza kuokoa wote kwa sababu wote
Unapewa nafasi muokoe mmoja tu hapo baba.
hamna, siwezi kusema nitamuokoa yupi, ila itakapotokea kama imetokea nyumba inawaka ndo nitajua hapo nitafanyaje, kwa sababu unaweza kukuta huku inawaka, hii ndio inaanza kuwaka, huku inateketea. Kwa hiyo kama hii inaanza kuwaka iko kwenye mabati, naweza nikakimbilia inayoteketea nikamtoa huyu anateketea, afu nikarudi kwa huyu ambaye nyumba
Zote moto sawa, ndani yuko Wolper, huku Uwoya.
haiwezi kuungua. Sawa sasa.
Moto simeanza sawa babu. Mbona kama unanikimbia hapo Meja?
Hamna moto hauwezi kuwa sawa. Hauwezi yani kwenda kuniambia ni washe moto sawa inavyoisha huku na huku isha hivyo hivyo, sio kweli, sio kweli. Hata kuimba tunapishana. Tunaweza tukaimba melody moja lakini vocal zikawa tofauti.
Hivi kwenye movie ya Uwoya na movie ya Wolper, ipi hapo unaweza ukaiangalia labda?
Na mimi naangalia movie zote kwa sababu wote ni wasanii.
Meja, kama unanikimbia hivi ndugu yangu.
Hamna, na sasa ni movie. Kwa nini sasa unaweza kunipa sababu kwa nini siangalie movie ya Wolper na kwa nini siangalie movie ya nani ya Uwoya?
Bwana, kwanza Meja, nakumbuka kwenye uzinduzi wa Jacqueline Wolper, duka lake lile la vitenge linafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini kunasikia kwenye uzinduzi pale bwana, baada ya kufika wewe, kwanza nasikia ulikuwa mgeni rasmi. Kufika pale nini, watu wakafukuzwa ndani, kukafagiliwa, kukapigwa perfume. Kuna kitu gani hapa baina ya Meja Kunta na Wolper?
Hamna, labda wao ndo wanaamini hivyo, lakini sijui hata niliweke vipi hilo.
Tuelezee kwanza ile situation ilivyofika pale, ilikuwaje? Kwa nini alifanyiwa vile Meja?
Labda ni kwa sababu mtu ambaye anapenda mziki wake na ni mtu ambaye anamheshimu na anatamani kumwona anafika sehemu fulani.
Mbona master wengine hawakufanyiwa hivyo na walikuwepo pale kaka?
Inawezekana, lakini kila mtu anajua na mapenzi yake kwenye nafsi na mtu ambaye anayemuona. Mimi naweza nikaishi labda nikusaidie kwa vile ninavyokupenda mimi kwenye nafsi yangu, kwamba natamani nione unafika sehemu fulani siku moja. Natamani uwe hivi, natamani uwe hivi. Kwa nitakuandaa kutokana na vile ninavyokupenda wewe. Kwa ni mapenzi yake tu kwangu na muziki wangu na vile anavyo jinsi tulivyo, unajua. Kwa labda ndo akaamua kunipa nafasi ile ili nisionekane namna gani vipi. Na pia si unajua sisi wasanii wa Singeli tunakuwa kuna nafasi yetu, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tunaonekanaga, si unajua kwamba ukifika msanii wa Singeli unaweza kuonekana anaweza kuondoka na simu muda wote.
Mwanadada Wolper, kuna kipindi cha nyuma hapo mlikuwa mnakaa apartment Masaki. Mkahama pale Masaki pale. Pale mlihamia apartment nyingine iko wapi?
Hapana.
Sitaki kunikatalia bwana Meja.
Hapana.
Kwa sababu sana umenifikishia hizo. Mara ya kwanza apartment iko Masaki. Kama pale mkatoka. Apartment nyingine ile mlihamia wapi ile? Kabla kuhamia huku Sinza.
Hamna, mimi sikuwahi kukaa na apartment na Jackie.
Ah, Meja, watu tuoneshe picha, tuoneshe picha walimwengu.
Picha ndo zitaeleza. Jackie mwenyewe pia tunaheshimiana, unajua hivyo kwamba hatujai kuongelea hivyo vitu nini.
Watu wanajiuliza ukaribu wenu, na nasikia tena baada ya kuhamia huku Sinza. Mtaa mbele mbele hapo, naye Jackie kahamia juzi juzi tena. Baada ya kuhamia huku Sinza tu.
Mimi sijajua.
Baba una kisimanku gani wewe?
Hamna, mimi sijajua, kwanza sijajua kama anakaa Sinza kwa sababu watu tunawasiliana sana kwenye simu. Kwa hata niliona aliposti kwamba yuko Sinza, lakini sijajua kwamba kahamia Sinza sehemu gani.
Baada ya Meja kuhamia tu mtaa, watu wakatafuta pango lingine kwa mbele hapo. Nasikia baba akikoa tu unamsikia.
Hapana.
Tuanzie hapa. Lukaya labda ni nani? Naziona sana hizi hashtag za Lukaya Lukaya.
Lukaya ni mpenzi wangu. Yeah, nampenda.
Sasa ili hapa ni mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Nampenda kabisa.
Siku moja bwana Wolper alifanya interview na Wasafi, nakumbuka alikuwa ni Mchago Jiko kitu kama hicho, lakini kuna swali ambalo alikuwa anaongea mwenyewe Wolper, akasema vipi, kwa mfano mimi nikibadilisha dini na mpenzi wangu, mimi nikamwita mpenzi wangu Halidi, ambaye Halidi mwenyewe ni Meja Kunta, alafu akasema mimi anaweza kaniita Lukaya. Sasa watu tukajua kwamba ni mfano, lakini tunaleta picha hapa alisomeki. Tueleze bwana, Lukaya ndo nani? Labda nini, kwa nini alisema vile Wolper yeye anaweza kaitwa Lukaya?
Lukaya ni jina unajua. Lukaya ni jina kiukweli, Lukaya ni jina ambalo mtu yote anaweza kulitamka. Unajua
Sasa mbona alika na Halidi? Kaka.
hapo sasa sijajua, labda ni kwa sababu ni jina ambalo yeye yani amezoea kuliita, unajua, kwa sababu mimi ndo jina ambalo yani hata mimi tukiwa labda ananitext, oh Halidi vipi? Naambia fresh. Yani ni jina ambalo labda limemkaa, unajua Kiislamu, Jackie anapenda sana Uislamu, yani anapenda sana yani mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo majina yale yani ya Kiislamu
Halidi unaweza kumbadilisha dini wewe.
hamna. Kwa hiyo yani yeye anapenda ni vile vitu. Kwa hiyo yani anapenda kutamka hata majina ya Kiislamu anavyokuwa anasikia vile.
Kwa hiyo mfano ule ulikuwa wewe pale baba.
Hapana. Yeye labda yeye ndo ana majibu.
Ulisema.
Kwa sababu hapo mimi siwezi kumjibia yeye. Lakini kwa upande wangu mimi ndo iko hivyo kwamba ni watu ambao tunaheshimiana, tunaishi vizuri na
Unahisi labda alikuwa na maana gani kuongea vile labda?
asiwezi hisi kwa sababu ni yeye. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwamba alikuwa na maana hii au hivi. Kunajua una kuhisi ni dhambi Kiislamu.
Meja ujue unanikimbia kimbia tu. Lakini mwanangu nasikia kuna siku ulikuwa kwa Aba studio. Kukatokea utata sana pale. Wolper anapiga simu, uonane naye, wewe huku na kazi ya kurekodi. Nikatae.
Hapana. Haikuwa hivyo.
Baba mwisho wa siku maji yakazidi damu, kaacha kazi ukamfuata mtoto.
Hapana. Hapana, ila ni kweli hiyo siku ilikuwa, lakini sio ni yeye kwamba sio yeye.
Bwana mimi nimefikishiwa na wazee wa Kulungo wenyewe wanasema bwana, wewe simu ilikuwa inapiga pale ilikuwa ya Wolper na maongezi ambayo alikuwa inaendelea pale bwana, nakuhitaji tuonane, wewe unasema mimi na kazi, mimi na kazi. Lakini mwisho wa siku mtu mzima hapo ukamwacha kwenye matana biti lake, wewe ukakwea pipa.
Hamna.
Lakini ulikuwa unasikika bwana anaipiga simu hapo hiyo Wolper.
Ilitokea nilikuwa niko na project na Aba, lakini kuna vitu vikawa vimetokea kidogo ambavyo vilikuwa viko sawa, kwa hiyo ikabidi niondoke, lakini sio kwamba yeye ndo alipiga simu, hapana.
Okay, tuongee hapa. Hivi mwanamke ambaye anaweza kudate naye Meja Kunta, ana sifa gani? Mweupe, mweusi, mwembamba, mnene?
Napenda mwanamke, yani mwanamke ambaye nilidate naye, mimi napenda awe tu mzuri. Tabia, unajua tabia so issue sana, kwa sababu tabia huwezi kumjua tu from nowhere, mnakutana mtu na mpenzi wako kumjua tabia. Tabia mnajuana kipindi ambapo mko ndani ya mapenzi. Huwezi kumjua tabia mtu mmekutana tu kumjua, hapana. Kwa tabia mimi huwa siangalii sana.
Hata mchezaji mdogo anaweza kapata namba kubwa kubwa kwa uwanjani. Unaikumbuka ile kauli?
Tukumbushie tu yale maneno, labda ile kauli tu.
Yeah, ile niliandika nakumbuka mchezo wa mpira. Niliandika mchezo wa mpira ni mchezo unaochezwa na watu wengi sana uwanjani. Na usitegemee kwa mchezaji mkubwa ndo anaweza akashinda. Pia hata mchezaji mdogo anaweza akawa ni mfungaji mzuri kutokana na nafasi aliyokuwepo.
Ukamalizia ukamtag Wolper pale chini.
Nimtagi, simtagi bwana.
Acha masia. Kaka, posti zipo.
Hapana, sikumtagi.
Ukumtag.
Ile kuna vitu tu vilitokea kwa nimemaanisha kuna kitu tu kwamba unajua Jackie anafanya sana kazi, alafu mimi na appreciate kitu ambacho anafanya, alafu ni mtu ambaye niko naye sana karibu. Kwa akifanya kitu kizuri mimi nafurahi sana kwa sababu kuna wanawake wengi alafu ni wakubwa, alafu hawawezi kufanya kitu ambacho alichokifanya yeye. Kauli ambayo huwaga tunaitumiaga sana, yani ni mimi na yeye kwamba unajua unaweza kwa mpira wewe bwana, kama mchezaji mpira unaweza kuwa mdogo afu kashinda vizuri, pambana, unajua ile kwamba ukipambana unaweza ukaibuka kinara. Kwa hiyo hata mimi niliandika vile kutokana ni kauli ambayo yeye huwaga ananiambiaga sana.
Wazee wa busara wakaitafsiri kwamba hata ingawa msanii mdogo Meja Kunta, lakini anaweza kadeti na Wolper hata kama star, haina shida. Kaka unanikwepa kaka.
Hamna, labda ni wao. Unajua kila mtu
Ficha malazi Meja.
kifo kitamuumbua. Kifo ya kabisa.
Ya? Naenda kutajia majina ya wasanii then utaniimbia kimstari kidogo ambayo nyimbo ambazo unazikumbuka za wasanii. Tukianza labda na Chidi Benz.
Ya Chidi Benz. Hapo mtihani kidogo hivi.
Yoyote ile. Ya zamani sasa hivi.
Wakati mwingine najiuliza nashindwa pata jibu.
Umetisha. Isha Mashauzi.
Mama ni perazi, binadamu hawana wema. Hawaishi kunisema.
Sholo Mwamba.
Ya Sholo Mwamba napenda nyimbo yake ya nini? Hii inaitwaje hii? Da, imenitoka kidogo yani ile na ili dundo. Na ili dundo dundo. Eti na ili dundo Sholo Mwamba kanunulia baba na ili dundo dundo. Yeah.
Mr. Nice.
Mr. Nice kikulacho. Kikulacho kumbe kingoni mwako.
Wa mwisho kabisa Bwana Nazoro.
Banana Zorro. Banana Zorro nyimbo yake ile imenitoka. Ile kuna nyimbo yake moja Banana Zorro alimbaga, alikuwa anamwimbia msichana, ilikuwa inaitwaje ile?
Basi mimi nahisi hiyo ndio itakuwa kikwazo au mtihani. Mimi nadhani tumemaliza hivyo, na katika game yangu nilipokuwa namtafuta tukakwama. Bwana, mimi na imani utakuwa umeenjoy sana kwa ambao umeajiwa kutoka kwa Meja Kunta siku ya leo. Ingawa nanikimbia kwa mdada Mchaga, yuko Sinza sasa hivi Meja Kunta, lakini mtaa wa pili hapo dada yetu mshonaji tajiri town hapa ndo anapoishi. Takuletea kutoka hapa BonaTV. I go by the name Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao ya kijamii. I'm sign out.